Habari, leo nimekuletea pishi la pilau ya nyama ng'ombe. Ni rahisi sana kupika na tamu sana. Nibandika sufuria yangu, mafuta yakipata moto, nitaweka viazi mviringo. Napenda kupika viazi kwanza hivi kwa kuvikaanga kwanza, kwa sababu unaona ndo vinakuwa vina ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo nitaviweka na sitokupika mpaka viive, hapana, ni rangi tu ibadilike iwe nzuri. Kisha nitaweka chumvi ili viive na ladha ya chumvi. Viazi ukivipika hivyo hivyo bila chumvi haviwi vitamu ndani. Nitavikoroga viazi vangu, nitavigeuza viazi vangu vizuri ili viweze kuwa na rangi sawa. Baada ya hapo nitavitoa na kuviweka pembeni. Kisha nitaweka vitunguu maji. Nitavikaanga vizuri mpaka vitakapobadilika rangi. Na pilau la leo nalopika ni pilau jeupe. Hapo nimeweka chumvi kidogo ili viwahi kuiva. Kama hutaki pilau jeupe, vitunguu vyako utaacha vibadilike rangi sana. Lakini kama unataka jeupe visibadilike rangi sana. Hiyo ndo siri kubwa. Kwa hiyo kama unavyoona vitunguu vyangu vimeshabadilika kwa rangi ambayo naitaka, nitaweka nyama zangu. Kisha nitakaanga mpaka zianze kubadilika rangi. Kama unavyoona vimebadilika rangi kidogo, kwa hiyo nitaweka binzari nyembamba. Hakikisha binzari nyembamba yako haishiki sufuria. Na ukiona inashika sufuria, weka mchuzi kidogo wa nyama au nyanya au maji, ili mradi isishike chini. Kwa hiyo nimeweka binzari yangu nyembamba, alafu nimeweka kitunguu saumu. Sijatumia tangawizi, nimeweka tu kitunguu saumu. Na nyama nilichemsha kwa tangawizi na chumvi tu pamoja na maji, sikuweka kitu kingine. Kwa hiyo nitakoroga vizuri kabisa iendelee kuiva. Na nitafunika kwa dakika 2 hadi 3. Hakikisha sufuria yako haijashika. Ikishika tena, ongeza maji ama mchuzi ama nyanya, vyovyote unavyopenda wewe. Ila yangu haikushika ndio maana sikuongeza. Baada ya hapo nitaweka pilau masala yangu. Nimetumia vijiko 3 vya chai, ambavyo kijiko hicho kipo kwenye pilau masala. Ila unaweza kuongeza ama kupunguza, inategemea na wingi wa pilau lako. Viungo vyangu vikisha iva vizuri, nitaweka mchele. Nashauri kwa mtu ambaye hajui kupika pilau ama wali, yani hawezi kupima maji, atumie njia hii hapa. Hii ni rahisi kwa mtu ambaye anayeanza. Tofauti na ukiweka tu maji uchemshe, unaweza ukapika uji wa pilau au uji wa wali. Ya, ni vizuri ukatumia njia hii. Kwa hiyo nimeweka mchele wangu, nitakoroga vizuri kama dakika 2 hadi 3. Nitakuwa tu nakoroga, sababu usipokoroga unashika kwenye sufuria. Kwa hiyo inabidi uwe unakoroga tu muda wote huo.
Njia hii ya kukaanga kwanza mchele hivi na nyama ni nzuri kwa sababu mtu anapokuambia maji mwingine anatumia vikombe viwili, kumbe mchele ni tofauti. Michele inatofautiana. Kuna ambao unawahi kuiva, kuna ambao unachelewa kuiva. Kwa hiyo hapo nimeweka ule mchuzi wa nyama, nimeweka na maji kwa sababu haukutosha. Nitakoroga vizuri, lakini maji hayajatosha bado, kwa hiyo nitaongeza. Na pilau ambalo nataka, sitaki lile ambalo ni kavu, hapana. Na sitaki pia lizidi maji, nataka liwe size ya katikati. Kwa hiyo hapa ndo unapoweza kupima maji. Kama unataka la kuchambuka moja moja zile, usiweke maji mengi sana. Kama unataka la kawaida, utaongeza maji vile vile. Kisha nitaweka viazi vyangu hapo, nitapalia. Hapa nimeweka maji, nikaonja chumvi. Mimi napenda kupika chumvi ya moja moja kwenye mchuzi wa nyama. Huwa na kisia ambayo inatosha moja kwa moja. Kwa hiyo hapo utaonja chumvi. Kama haijatosha utaongeza. Kisha nitapalia moja kwa moja. Sipiki mpaka ikaukie ndo nipalie, hapana. Nimeweka mchuzi wangu na maji yangu nikapalia hapo hapo. Hii ni njia nzuri sana kwa mtu ambaye hajui kupika pilau au ambaye anaunguzaga akipika pilau. Kwa hiyo hapo ni baada ya maji kukauka, nitageuza, then nitafunika tena mpaka litakapoiva. Na kama unavyoona pilau langu halijakauka sana, bado lina maji maji, yani lina unyevu. Naomba usiache kusubscribe katika channel yangu, uwe mwanafamilia. Na hapo ni baada ya pilau langu kuiva, ndivyo lilivyokuwa kama nilivyokuwa nataka, sio la kuchambuka sana na wala halijazidi maji, ni la kawaida. Naomba usiache kusubscribe, kushare na kulike, pia kucomment katika channel yangu, katika video hii pia. Asante, bye.